Kwa kipindi cha nyuma, sekta binafsi pekee ndiyo iliyokuwa ikionekana kuleta upinzani wa kibiashara katika nyanja mbalimbali, huku mashirika ya umma yakionekana kuendeshwa kwa hasara kutokana na usimamizi mbovu na urasimu wa viongozi wake. Hivi karibuni baadhi ya mashirika hayo yaliinuka kushindana kibiashara, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatoa wito wa kuacha urasimu kwa viongozi wa mashirika hayo.
Pendekeza mashirika yanayoweza kuunganisha nguvu katika kutekeleza aina fulani ya mradi na ushirika huo na ukawa wa tija. Tatu, mtaweka wazi hatua za haraka za kisheria na za kimuundo zinazotakiwa kuchukuliwa na serikali ili ushiriki wa mashirika yetu usikumbane na mikingamo ya kisheria na vikwazo vya mazoea ya watumishi na watendaji.
Mkutano huu ulihudhuriwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango, ambaye anasema ni wazi sasa mashirika haya yanatakiwa kuwa kiungo muhimu kwa uchumi wa nchi.
Jenga miundombinu, kuzalisha bidhaa na huduma zenye ubora na kuchangia mapato ya serikali na hata fedha za kigeni. Na hii ni licha ya kutekeleza majukumu yake kama vyombo huru, yani independent and semi-autonomous entities. Taasisi za umma zina wajibu wa kutekeleza sera na mipango mkakati ya sekta husika kwa kufanya shughuli ambazo kimsingi ni vigumu kufanywa na wizara mama kama shughuli za kila siku za wizara.
Kushuka kwa kiwango cha fedha za maendeleo kwa Benki ya Maendeleo ya Afrika kutoka dola milioni 6.9 mpaka dola milioni 5.8 ni moja ya sababu za mashirika haya kutakiwa kujiendesha. Nini maneno ya wakurugenzi wa mashirika hayo?
Sheria ya shirika la nyumba inatutaka pia tujishirikishe kwenye uzalishaji, yani uzalishaji wa bidhaa. Ambacho tunakifanya ndani ya mwaka huu ni kuhakikisha kwamba walau tutakuwa na uwekezaji kwenye maeneo ya viwanda.
Pia vile vile kiushindani, kama alivyosema mheshimiwa, tutajitahidi kuendelea kutoa huduma za bima katika taasisi za serikali, ambapo sio tutajitahidi, ni kwamba sasa hivi tumeshaanza.
Mashirika ya umma yamesaidia katika miradi mingi ikiwemo ujenzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, Daraja la Nyerere na jengo la Bunge. Ni katika mkutano baina ya Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa na wakurugenzi na viongozi mbalimbali wa mashirika ya umma Tanzania, ambapo lengo kubwa ni kuhakikisha mashirika haya yanaendesha miradi yao kwa faida. Kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, Nurdin Kabwanga, Star TV.